Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Young Africans wameshawafahamu wapinzani wao kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League. Wao walikuwa wanamtamani sana Mamelodi Sundowns yapangwe pamoja nao, lakini kwa isivyo bahati kwa upande wao wamemkosa, ama inaweza kawa ni bahati pia kumkosa, mimi sifahamu. Lakini nipo na Emmanuel Mwayombo, mchambuzi hapa kwa ajili ya kufahamu zaidi hawa wapinzani wa klabu ya Young Africans kunako michuano ya CAF Champions League msimu huu. Mwayombo, mambo vipi?
Mimi niko poa kabisa.
Kwema
Kwema kwema kwema.
bwana. Wananchi bwana walikuwa wanawaomba sana Mamelodi Sundowns kwenye kundi lao, na bila shaka uliwasikia wakiwaomba wakiwatamani Mamelodi Sundowns kwenye makundi.
Mimi najua walikuwa wanaomba kimoyomoyo, lakini walikuwa wanaogopa.
Kwa nini waogope?
Walikuwa wanataka kutuonyesha tu kuwa wanawaweza, lakini kiuhalisia Yanga bado hawawezi Mamelodi. Wangekuwa wanawaweza zile mechi, wangekuwa wanasema bwana tupishane twende wote. Ni mpira tu unatokea kwenye mpira, inawezekana timu yoyote ile kumkomalia huyu, lakini Yanga wenyewe mimi najua mashabiki, mfano baada ya ile kundi zile timu tatu zilivyotoka, labda asingechukuliwa, yani ndo Mamelodi angechukuliwa pap akawekwa pale, ungeona maneno yangeanza kuwa mengi hapa.
Wanasema kwamba kuna kitu bado hawajamalizana nao.
Kumalizana nao watamalizana nao, watakuja kukutana siku moja. Mpira usiupo sio bado wanaendelea kushiriki michuano hii ya kimataifa. Inawezekana anaweza kukutana hata msimu huu robo finali kinapigwa tena. Anaweza kama labda matokeo yakawa vile vile bila bila huku bila bila huku akaenda penalti tena, ama mtu akapigwa nje ndani, ama Mamelodi akapigwa nje ndani. Kivyovyote vile inawezekana kwenye mpira wa miguu.
Sawa bwana, lakini Mwayombo umewaona sasa wapinzani ambao Young Africans atakutana nao kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika.
Yanga
Tumeona yupo na TP Mazembe, yupo Al Hilal pamoja na MC Alger. Wengi wanasema kwamba hili ni kundi la kifo. Kwa upande wako maoni yako ni yapi?
Ni kundi la kifo kweli. Yanga akifanya mchezo anaweza akaishia katika hatua ya makundi na ikabaki historia, na mwisho wa siku akashindwa kwenda kukutana na ndugu yake ambaye anataka kwenda kumlipa kisasi, kwa sababu ni kundi ambalo ukiangalia Yanga ndo mnyonge pale. Yani kwa historia ya CAF Champions League yeye ndo mnyonge. Wenzake wote wale wameshawahi kufanya vizuri zaidi ya mara moja, kwa sababu Al Hilal nusu finali ni kitu cha kawaida, shazoea kufika kwa miaka mingi. Ukija kwa upande wa pili tunamwangalia mtu kama TP Mazembe ni bingwa mara tano wa michuano hii, ina maana sio mgeni. MC Alger ameshawahi kufanya vizuri, ameshawahi kuchukua kombe hili. Ina maana sio ukiangalia kwenye hizi timu nani, Al Hilal amefika finali mbili akafungwa. Na zipo finali kadhaa ambazo amefika. Umeona? TP Mazembe bingwa mara tano. MC Alger bingwa mara moja. Hajafanya vizuri kwa miaka karibuni, lakini ni moja ya timu ambayo imefanya uwekezaji mkubwa kwenye soka la Algeria kwa siku za karibuni. Inasajili wachezaji wengi. Kuna mchezaji wamemtoa Wydad pia kwenye kikosi chao. Tunamuona Kipre Junior, mmoja wa wachezaji ambao walikuwa na performance bora kwenye ligi yetu msimu uliopita. Kwa hiyo ukiwaangalia tu, yani ukiliangalia tu lile kundi wameshiba. Yanga mwenyewe anafanya vizuri Tanzania. Sasa ili Yanga afanye vizuri kwenye hili kundi lazima wawe serious. Yani ile performance ya Yanga ya mechi za awali ama wanapocheza kwenye ligi hapa, moja ya timu ambayo inapoteza nafasi nyingi za wazi ni Yanga. Yanga anaweza kashinda 4, lakini hapo hapo umekosa nafasi 5, 6. Sasa unapocheza na MC Alger, unapocheza na TP Mazembe, Al Hilal, huwezi kupata hizo nafasi 6.
Awale.
Yaani unaweza kupata nafasi 3 katika 3 uweke zote, ama 2 uweke nyavuni. Ama moja uweke nyavuni, ulinde ushindi wako, mwende katika hatua inayofuata. Kwa hiyo hili sio kundi mchekea. Japokuwa kuna baadhi ya watu wanaona kama ni kundi jepesi, lakini mimi nakwambia hili ni kundi gumu sana.
Kwa
Hata Yanga wenyewe leo hii, si makundi yametoka. Shabiki yoyote wa Yanga ama kiongozi wa Yanga muulize, nani kibonde wako pale? Unaenda kuchukua alama 6, hana uhakika. Lakini msimu uliopita makundi yalipopangwa tu tulikuwa kila mtu anasema bana Medeama yule wangu ule. Medeama yule wangu.
kila mmoja alikuwa anampiga mahesabu.
Yes, Medeama wangu ule. Ndio maana mimi ukiniuliza hili kundi na hili na lile pale ni gumu lipi? Ili Yanga amepata kundi gumu zaidi. Kipindi kile ugumu alikuwepo Al Ahly pale.
Na Belouizdad.
Lakini ukiangalia Sile Belouizdad hana historia ya kutisha kwenye michuano hii. Wote tunajua hajafanya makubwa. Yaani mafanikio yake makubwa ni robo finali. Unakuja upande wa pili,
Alikuwa Al Ahly.
Al Ahly ndio timu ilikuwa na mafanikio.
Medeama,
Medeama anajitafuta. Kila mmoja alikuwa anajua mnyonge yake.
Yanga nao ilikuwa vile.
Yanga naye alikuwa mnyonge, anaingia kwenye michuano hii.
Watu wanampigia mahesabu pia.
Yes, watu wanampigia mahesabu. Lakini ukija sasa upande wa pili, kundi hili MC Alger ni mzoefu. Yaani hata kama timu haijashiriki michuano hii mara nyingi kwa miaka mingi, uzoefu huu unamata.
Kwa sababu kuna watu nje tu wanaowazunguka wale wachezaji wanajua tulicheza hivi tukafika nusu finali ama finali. TP Mazembe maisha yao ni CAF Champions League. Umeona?
Hata msimu uliopita pia walifika nusu finali.
Nusu finali. Umeona? Ina maana wana historia kubwa kwenye michuano hii. Kwa hiyo ukiangalia tu hizi timu ambazo zipo kwenye hili kundi sambamba na Yanga, hakuna mnyonge. Al Hilal, Ibenge, kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuitengeneza timu hii, inakuwa bora sana. Ina wachezaji wengi wazuri sana, wote tunajua. Na uzuri sasa Al Hilal na Yanga wameshawahi kucheza. Al Hilal iliondoshwa na alimtoa Yanga kwenye michuano hii kama unakumbuka. Akakata tiketi ya kwenda shirikishwa kufika finali. Haya, Al Hilal ameshawahi kumpiga TP, ameshawahi kupigwa na TP Mazembe nje ndani. Hafu na yeye akaja kalipa kisasi akampiga Mazembe nje ndani. Kama unakumbuka vizuri. Kipindi Mazembe ameshaanza kuteteleka.
Yes.
Haya, kama haitoshi Yanga, yes, Yanga alipigwa nje ndani na TP Mazembe 2016.
Mazembe na Yanga pia.
Misimu iliyopita amelipa, amemfunga nje ndani. Ina maana wanafahamiana hao. MC Alger wameshacheza.
Yanga na MC Alger pia wamecheza.
Yanga alipigwa nyingi tu tena 4.
Alipigwa 4, yeye akashinda 1.
Akashinda moja. Umeona? Sasa unapata picha ni timu ambazo zinafahamiana, wanakuja kukutana kwenye hatua ya makundi, kila mmoja anajua huyu anacheza hivi, huyu anacheza hivi, na kila mmoja anajua uwanja wa nyumbani ndio sehemu ambayo inaweza nikavuka kwenda katika inayofuata. Kwa hiyo Yanga ili aende katika hatua inayofuata, kitu cha kwanza ni kuhakikisha anachukua alama 9 nyumbani. Alama 9 za nyumbani zitaibeba Yanga na kuipeleka katika hatua inayofuata, huku wakipiga mahesabu ya ugenini, kwa sababu Yanga ni moja ya timu ambayo inafanya vizuri ugenini. Yanga wakienda ugenini huwa wana historia nzuri sana. Kwa siku za karibuni tumeona wakienda kushinda Algeria, wakienda kushinda Tunisia, wakishinda Afrika Kusini, Nigeria.
Tunisia walishinda pia. Wameshinda Nigeria.
So wanyonge, lakini ukizungumzia rekodi ya makundi katika mechi tatu ambazo wamecheza ugenini kwenye CAF Champions League, wamefungwa michezo miwili, ama ugenini wameruhusu mabao 4. Umeona? Na wao hawakufunga, yani wameruhusu mabao 4 na wamefunga bao 1.
La sare ile dhidi ya Medeama.
Ya Medeama. Kwa hiyo inabidi ile rekodi yao ya msimu uliopita waipalilie msimu huu. Lakini yote kwa yote, mimi naamini TP Mazembe ana nafasi kubwa kwenda katika hatua inayofuata kwa performance yake aliyokuwa nayo msimu uliopita. Mwisho wa siku nafasi moja itagombewa na watu wengine ambao wamesalia. Wote watatu wanaweza kupita na kwenda katika hatua inayofuata.
El Hilal amekuwa ni kama mzoefu sana, ni kama yani tunaweza tukasema kwamba ni kama timu ya Tanzania kwa sababu imekuwa ikicheza mechi nyingi za kirafiki na timu za hapa Tanzania, na juzi hapa walicheza dhidi ya Simba wakatoka sare ya bao 1-1. Unadhani experience ambayo Ibenge na kikosi chake wanacho na mazingira ya Tanzania jinsi ambavyo wanafahamu inaweza ikawa ni mwiba mwingine kwa Yanga kuweza kuvuka hicho kigingi pia?
Kabisa kabisa, kwa sababu Al Hilal target yao kwa siku za karibuni, yani Ibenge hivi sasa ataulizwa mafanikio. Yani Ibenge hawezi kuulizwa kutoka makundi tena. Sababu ukiangalia watu walikuwa wanasema Al Hilal acheze mechi za mashindano, tayari anaongoza ligi ya Mauritania, ni mechi za ushindano, amefunga mabao 9 ndani ya michezo miwili. Ukiangalia kuna ameshiriki michuano ya Kagame hapa. Yani Al Hilal anaifahamu Yanga vilivyo. Yani ili kundi lina timu ambazo zinafahamiana kwa sababu Al Hilal anaifahamu Yanga. Umeona? Wanacheza kwenye Kagame hapa. Al Hilal anaifahamu TP Mazembe, ashakutana nao mara nyingi sana. Al Hilal huyu huyu anamfahamu MC Alger. Wameshakutana Arab Champions League. Wanajuana. Kwa yani ukija TP Mazembe vile vile anazifahamu hizi timu zote. Wameshakutana mara nyingi sana. Yanga vile vile, yani hakuna mtu yoyote ama timu yoyote ambayo haimfahamu mwenzake hapo.
Ambaye hamjui mwenzake.
Kwa hiyo ndio ugumu unakuja hapo.
Kwa maana hiyo unaweza kusema pia hii kufahamiana inaweza ikawa ni faida na hasara pia kwa Yanga.
Yes, kufahamiana inakuwa ni faida kwa sababu unamfahamu, unajua huyu anacheza hivi na hivi, lakini inaweza kuwa hasara vile vile kama yes na mwenzako anakusoma na kufahamu vizuri.
Mwenzako anakusoma.
Kwa hiyo hapa makocha Ibenge, Gamondi, kuna Ndiaye yule TP Mazembe ndo wataenda kuamua sasa nani anataka kufanya vizuri kwenye michuano, ama mbinu zao sasa ndo zitawabeba, kwa sababu ukiangalia MC Alger watu wanaweza wasiwazungumze, imefanya usajili mkubwa. Umeona imechukua mchezaji Wydad, kuna wachezaji wazuri imechukua kutoka Tunisia, alafu Algeria wana misingi mizuri sana ya kutengeneza soka la vijana wao. Na kitu kibaya zaidi kwa Yanga, unajua TP Mazembe na Al Hilal ni timu ambazo zinacheza mpira wa kutumia nguvu sana. Kwa hiyo kucheza mechi pia na timu kama hizi, kwa timu inayoenjoy kucheza mpira kama Yanga, lazima kuna vikwazo mnakuwa mnapitia. Lakini yote kwa yote Yanga anaweza kwenda katika hatua inayofuata, lakini wanapoingia katika michezo hii waamini kabisa wanaenda kukutana na timu ngumu ambazo zinaenda kuwapa ushindani wa kweli.
Zungumza sasa na mashabiki wa Yanga ambao walikuwa wanaiomba Mamelodi lakini hawajaipata, wamepewa El Hilal, wakapewa Mazembe, wakapewa pia na MC Alger. Zungumza nao.
Mimi mashabiki wa Yanga nataka kuambia Kitu kimoja, sio kila unachokiomba utakipata. Kuna vikombe vingine unaepushiwa ili usiumie. Kuna vikombe vingine unaepushiwa ili usiumie.
Pengine walidhani kikwazo ni Rulani Mokwena na ameondoka.
Mamelodi inayopata mafanikio, Mamelodi of course imepata mafanikio msimu uliopita, imechukua AFL, tena iliwapiga vigogo. Lakini Mamelodi imeweza kufanikiwa kipindi cha Pitso. Alafu Mamelodi sio wageni sana kwa sababu hata miaka 2001 uko kufika finali CAF Champions League. Ina maana Mamelodi na finali mbili CAF Champions League.
Moja ya ubingwa, nyingine walikosa.
Mmoja alifungwa, ya. Kwa hiyo sio timu ya kuichukulia poa hivyo, ila kwenye mpira wa miguu lolote inawezekana. Lakini sio kila unachotamani unaweza kukipata bwana.
Sawa, Mwayombo, nikuulize swali. Hautarajii kwamba kunaweza kukawa na surprise package kutoka kwenye hizi timu za CAF Champions League msimu huu?
Surprise package.
Yaani timu ambayo inaweza ikafanya wonders mpaka ukashangaa.
Kwenye mpira wa miguu inawezekana. Kuna kitimu kinaitwa Orlando. Kina vijana wadogo wanakimbia.
Orlando Pirates, eh?
Kipo kundi moja na Al Ahly, eh. Alafu unajua mara ya mwisho wanakutana Ahly alipigwa nje ndani 2016 kama sikosea ama 15.
Orlando Pirates wapo na Al Ahly, yes.
Orlando akaenda finali ya kombe la shirikisho akapigwa.
Wapo Al Ahly, CR Belouizdad pamoja na Stade Abidjan ya nchini Ivory Coast.
Hilo kundi hilo. Sema Orlando wanajitafuta, ila Orlando ndio timu ya kwanza. Yaani wakati Afrika Kusini wanaanza kutaka kufanya vizuri kimataifa, Orlando ndio ilianza mwaka 2013. Ai 12, 12, 12 hivi. Senzo, unamkumbuka golikipa mmoja kwa Senzo Meyiwa?
Senzo Meyiwa alipigwa risasi yule.
Mimi kipindi hicho nikiwa shule nilikuwa najiita Senzo Meyiwa.
Ulikuwa na daka.
Nilikuwa najiita Senzo Meyiwa. Ndio role model wangu ule jamaa. Yaani nilikuwa namkubali sana. Alikuwa mmoja wa magolikipa maarufu. Alikuwa na mbwembwe nyingi, nilikuwa nikiangalia PSL kipindi kile. Alikuwa na mbwembwe, alikuwa na daka sana.
Lakini baadaye walikuja kumpiga risasi.
Walimpiga risasi. Ilikuwa ni mwezi wa 10 alipigwa risasi kipindi kile. Walifika finali bwana kipindi kile. Wakacheza na Al Ahly kama sio 2012 13. Hii miaka hii. Walifika finali wakacheza na Al Ahly, Afrika Kusini 1-1 ugenini. Wakatoka sare, wakafungwa 2-0 mabao 2-0. Ina maana Orlando wamekuja huku sio wageni. Mara ya mwisho wamekutana 2016 na Al Ahly. Al Ahly alipigwa nje ndani nusu finali. Afrika alifungwa 1-0 Afrika Kusini, watu wakasema Al Ahly atafanya comeback kwake. Akaongoza kweli 3-1. Akafanywa comeback nyumbani akapigwa 4-3 kipindi kile. Kwa hiyo ni historia, unajua mkishazoea kukutana hivi. Ina maana hata Orlando mwenyewe akikutana na Al Ahly hawaiogopi hiyo mechi. Alafu wana kocha mzuri kwa siku za karibuni. Kocha ambaye ndani ya miaka miwili mataji kama matano, japokuwa Afrika Kusini watu wanasema haya ni mataji, wao wanapendaga wanasemaga makufe cup wenyewe, sijui wanasema mataji ya kuku.
Wanaita mataji ya kuku.
Lakini yote kwa yote ni mataji ambayo Orlando anachukua. Mwisho wa siku naamini hiyo mechi itakuwa nzuri sana. Mechi nyingine nzuri
Kwa hiyo unaamini kwamba Orlando Pirates wanaweza wakawa surprise watu kwenye CAF Champions League
watapita, naamini watapita. Na kitu kinachowauzi ni yani wao wanataka kuivuruga Mamelodi. Yani hamna kitu ambacho Kaizer Chiefs na Mamelodi na Orlando wanachukia kuona watu wanaizungumza Mamelodi kwa ukubwa. Wao wanaamini Mamelodi ni timu ndogo sana, japokuwa Mamelodi ndio timu ambayo inaongoza kununua wachezaji wao wazuri, lakini wanaamini Mamelodi ni timu ndogo sana.
wakati wao wapo?
Kwa hiyo hicho kitu nacho kina ule upinzani tu utakuwa unachangia Orlando wajaribu kufanya vizuri kwenye hii michuano ya kimataifa.
Bwana Mwayombo anamaliza hivyo, anasema kwamba kunaweza kukatokea surprise kutoka kwa Orlando Pirates. Au Orlando ni timu yako, ni unaishabikia?
Orlando timu ya kwanza kujua Afrika Kusini mimi ni Orlando,
Kwa maana hiyo unaifuatilia sana.
na ni mwanachama wa Orlando.
Mwanachama wa Orlando. Huyo ni Mwayombo bwana, akichambua wale wapinzani ambao Young Africans atakutana nao. Anawaambia mashabiki wa Yanga pia wasiende na matokeo yao uwanjani, kwa sababu mpira ni mchezo ambao una matokeo ya kikatili na mengineyo yasije yakatokea. Lakini pia anaamini kwamba kundi ambalo Young Africans wapo ni kundi gumu sana, kundi ambalo limebeba mabingwa watupu, hakuna mtu aliyemaliza nafasi ya pili katika ligi ya nchini kwake. Hii ni Bwigane TV. Endelea kutufuatilia pia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV ili upate taarifa nyingi zaidi na habari nyingi zaidi za kimichezo. Enjoy.